وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أحباب في الله، أوصيكم ونفسي في اتقوا الله. حقيقة الأمر لا فوز إلا بتقواه سبحانه سبحانه. عباد الله، vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi na kusahau kuihusia nafsi yangu kwenye swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwahusia nyinyi vipenzi wa Allah kwenye jambo hili ambalo ndio lengo la kuletwa kwetu kwenye mgongo wa ardhi, at-taqwa, ucha Mungu, hali ambayo Ali radhiallahu anhu alielezea akichukua ufahamu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akisema kwamba makusudio yaliyokusudiwa katika swala la ucha Mungu, malengo ya kuletwa siku sisi katika mgongo wa ardhi, kwanza umwogope Allah subhanahu wa ta'ala, al-khawfu min al-jalil, umwogope Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile wal amalu bitanzil, ukae chini na kuifanyia kazi Qur'ani, ufanyie kazi materemsho yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile walqana'atu min alqalil, ukinai utosheke kutokana na kidogo ukipatacho. Lakini vile vile walistidadu liyaumi rahili, ukae chini ufanye maandalizi kwa ajili ya siku ambayo utakapofungasha mizigo yako na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mizigo ya mema utaifungasha uende nayo, mizigo ya maovu utaifungasha uende nayo. Ukifungamanisha mambo haya manne katika nafsi yako, katika moyo wako, katika mfumo wako wa maisha duniani, hapo ndio utakuwa umeingia katika takwa, ucha Mungu. Ahbabu fillah, ni jambo ambalo lisilofichika kwa kila mmoja juu ya ushahidi aliyoshuhudia kwa watu wake wa karibu, jamii yake iliyomzunguka, kwa kila kukicha watu wanaelekea katika safari ambayo tumeimalizia kwenye swala zima la kutafsiri jambo la ucha Mungu, safari ya kutoka katika mgongo wa ardhi na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kwa kila mmoja anakiri kwamba hakuna ambaye atakayebaki katika mgongo wa ardhi. Kwa kila mmoja anatambua kwamba mimi nina muda wangu tu, baada ya kuisha muda huo nitaelekea katika safari hii. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa zake kwa kusema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, huyo mtume niliyowaletea mtamwefika aweze akatamka na kuzungumza kuangalia nafsi yake inatamani nini. Hapana, kila akisemacho ni wahi ambayo mimi nimempa kufikisheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amalu ummati ma baina 60 na 70, umri wa umma wangu huu, umri wa watu wangu hawa niliotumwa Wafikishie ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni miaka 60 mpaka 70 katikati hapo, wachache ambao watakaovuka kwenye miaka hiyo. Vipenzi vya Allah, maandalizi ndiyo jambo pekee linalotakiwa kwetu sisi. Maandalizi ndiyo kitu pekee tunatakiwa tupambane nacho, tukifanyie pupa, alimradi tutakapokuwa tumefungasha mizigo yetu iwe ni mizigo ya kwenda kutunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kichwa cha habari cha hotuba yetu kinasema husnul khatimati, mwisho uliokuwa mwema. Kwa maana safari yako itakapofikia mwisho hapa duniani, mwisho uliokuwa mwema wa kukunufaisha wewe, mwisho uliokuwa mzuri wa kuwa na manufaa kwako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hirsu, ndiyo pupa pekee almuumini ya muumini aliyokuwa kamili wa imani yake. Husnul khatimati, mwisho uliokuwa mzuri. Wa hirsul muumini, ndio pupa pekee anatakiwa aitolee macho muumini katika mgongo wa ardhi. Hiki ni kichwa cha habari kinachotuongozea hotuba yetu ya leo, mpenzi wa Allah, jambo ambalo linatakiwa tulitambue na inapasa kwa kila Muislamu kwamba kile utakachokifungasha ndicho ambacho kitakachokusaidia kutokana na dalili tofauti tofauti kuhusiana na masala hayo. Lakini ibadallah, waja Allah subhanahu wa ta'ala, inna min ahammi al-umuri allati yanbaghi ala al-insani an yuhrisa alayha, hakika miongoni mwa mambo muhimu zaidi, mambo ambayo yana umuhimu mkubwa na yanapasa kwa kila mwanadamu atolee pupa katika mambo hayo, lakini wayastaida laha, afanye maandalizi vile vile kwa ajili ya mambo hayo. Husnul khatimati, ni mwisho uliokuwa mwema. Vipenzi vya Allah, jambo ambalo pekee mimi na wewe na mwingine vile vile katika Waislamu ambalo litakalotufanya tuonekane bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutilia pupa juu ya kupata mwisho mwema, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupata mwisho uliokuwa mwema. Vipenzi vya Allah, husnul khatimati huwa hirsul mu'mini, mwisho uliokuwa mwema ndio pupa pekee anatakiwa aipupie kwa kila muumini. Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, akitaka kutuongoza kwenye jambo hili na kututaka tutolee macho zaidi swala la kumuomba yeye tupate mwisho uliokuwa mwema. Vipenzi vya Allah, si ujanja wetu, bali ni matokeo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allah, hakuna chochote mkitamanicho mkitakacho isipokuwa kile ambacho Allah amekitaka kiwafikie mtakipata. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia mwisho mwema. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi ambao mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatih, ukweli wa kumcha. Fanyeni jitihada kweli kweli katika kumwogopa yeye, fanyeni jitihada kweli kweli katika kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatih. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, musife isipokuwa mkiwa ni Waislamu, musife isipokuwa mkiwa mko katika hali ya kunyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Husnul khatimati ndicho kitu ambacho tunachokisema kupata mwisho mwema. Kufa tukiwa katika hali ya Uislamu si ujanja wetu, isipokuwa ni matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pupa zetu ziwe katika hali hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba mlioamini nyinyi, jitihada zenu zote ziwe katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mfanye jitihada ili mradi mfe katika hali ya kujisalimisha kwake yeye na wala si vinginevyo. Vipenzi vya Allah, husnul khatimati huwa wa irsul mu'min, mwisho uliokuwa mwema ndio kupa pekee anatakiwa itolee macho muumini. Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya nyingine, wawasa biha Ibrahimu bani wa Yaqub, Na wasia huo huo juu ya kufata mila ya Ibrahim, juu ya kufata mwenendo wa Uislamu, ndio ambao Ibrahimu aliwahusia watoto wake, lakini wa Yakubu na Yakubu naye akawahusia watoto wake wasia huo huo, aliwaambia ya baniya, yeye ni watoto wangu, inna Allah astafa lakumuddin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hajawaacha hivi hivi, amewachagulieni mwenendo wa kufata, amewachagulieni dini ya kuendana nayo katika maisha yenu haya ya dunia. Inna Allah astafa lakumud-dina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewachagulieni nyinyi dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, musife isipokuwa na nyinyi ni Waislamu, musife isipokuwa mkiwa katika hali ya kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Husnul khatimati. Nabii wa Allah Ibrahim na Yakubu wanawahusia watoto wao kujikita zaidi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, alimradi wapate kuwafikiana na mwisho uliokuwa mwema. Hakuna kufaulu kwa mtu yeyote isipokuwa kunaangaliwa mwisho wake ameishia katika hali gani. Husnul khatimati huwa hirsul mu'mini, mwisho uliokuwa mwema ndio pupa ambayo tunatakiwa mimi na wewe tuipupie, pupa ambayo Muislamu anatakiwa itolee macho, kwani jambo hilo ndio pekee lenye kumnufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika swala hili la kutafuta mwisho mwema ametuambia pia katika aya nyingine, lakini akiwasifia ulul albab, watu ambao wana akili salama, wana akili za mazingatio, wana akili za kutafakari mambo na kuyaweka pale yanapohitajika yawekwe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Rabbana faghfir lana dhunubana, ewe Mola wetu tusamehe sisi madhambi yetu, tufutie sisi madhambi yetu tuliyofanya. Faghfir lana dhunubana, tusamehe sisi Allah madhambi yetu tuliyofanya. Wakaffir anna sayyi'atina, tufutie makosa yetu tuliyokuwa tukuyatenda Allah subhanahu wa ta'ala. Watawaffana ma'al abrar, mwisho anaomba kufa katika hali ya mwisho uliokuwa mwema. Watawaffana ma'al abrar, na tufishe sisi Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa pamoja na watu waliokuwa wema. Vipenzi vya Allah, husnul khatima, mwisho uliokuwa mwema. Mimi na wewe tuna mwisho wetu, wakati utakapotufikia tutafikiwa katika hali gani? Husnul khatimati huwa hisnul mu'min, huwa hisnul mu'min, pupa ya kupupia katika mgongo wa ardhi ni kupupia kufa katika hali ya kupata mwisho uliokuwa mzuri. Unakufa hali ya kuwa ni Muislamu, vipenzi vya Allah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akituambia katika aya nyingine juu ya swala zima la kutafuta mwisho uliokuwa mwema, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwa kunukuu maneno yasemayo watu wenye kutubia kwake yeye. Anasema rabbana afrigh alaina sabran, wanasema wale wenye kutubia, E Allah subhanahu wa ta'ala, afrigh alaina sabran, mimi na kwetu sisi uvumilivu kwenye mgongo wa ardhi. Changamoto nyingi tunazipitia hapa tulipokuwepo. Allah subhanahu wa ta'ala tumiminie uvumilivu katika eneo hili la dunia tulipokuwepo, lakini mwisho wetu watawaffana muslimin. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala utujalie mwisho mwema, tufe tukiwa Waislamu, tufe tukiwa na hali ya kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, hawa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliosifiwa na hali kubwa sana ya kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema miongoni mwa sifa zao watu hawa wanasema, ya Mola wetu, hebu tumiminie subra sehemu tulipokuwepo, matatizo yanayotupata tuweze kuvumilia juu ya changamoto zinazotufika, mwishoni tufishe tukiwa tunajisalimisha kwako wewe, tujalie mwisho mwema ili mradi tunufaike mbele yako Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi ya Allah, mwisho uliokuwa mwema ndio jambo ambalo tunatakiwa tuliangalie, si jambo ambalo yanahitajika mja kwa kujiona yeye anaingia msikitini anafanya hili na lile katika khairati akajiona mimi tayari nimeshavuka katika mgongo huu. Hapana, mwisho uliokuwa mwema ndio utakaokunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umri wako utaishia katika hali ipi? Umauti utakukuta ukiwa katika hali ipi? Husnul khatimati, mwisho uliokuwa mwema. Wa hirsul mu'min, Ndio pupa ambayo anatakiwa muumini aipupie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni baadhi ya aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuoneshea waja wake juu ya kutafuta mwisho uliokuwa mwema, juu ya kujipinda katika dini yake, juu ya kujipinda katika mfumo wa maisha ambayo yeye aliyotuwekea kwa kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi katika masala haya ya kutafuta mwisho uliokuwa mwema, na yeye ameleta maelezo mengi, bali vitendo vyake vingi vilikuwa vinaashiria juu ya jambo hili. Maswahaba walikuwa wananukuu vitendo hivyo, wananukuu maneno hayo mpaka sasa yanatufikia na kutufundisha kwamba mgongo wa ardhi tuliokuwepo sisi ni sehemu tu ya kutajika, ya kutafutia mwisho uliokuwa mwema, ni sehemu ya kufanya matendo yaliyokumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimradi tutakapokutana na yeye tuwe na jambo ambalo litakalotusalimisha mbele yake, litakalotusalimisha na adhabu yake iumizayo. Vipenzi vya Allah, kumenukuliwa kutoka kwa baba wa Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud, radhi za Allah ziwe juu yao, anasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume Allah sala na salamu zimfikie juu yake alituhadithia, alitusimulia, lakini wa huwa sadiqul masduq, huyo mtume yenyewe sifa zake ni sadiq, as-sadiqul masduq, ni mkweli mwenye kusadikishwa na watu, sifa yake ni ukweli, lakini hakuna hata mtu mmoja anayepinga sifa yake ya ukweli. Vipenzi vya Allah, sio kwamba maswahaba tu peke yao ndio anamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam sadiqul masduq, lakini bali Makuraishi wa mji wa Maka ambao walimtoa katika mji huo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao walifanya vitimbi tofauti tofauti vya kutokumkubali juu ya utume alioenda nao, wote walikiri juu ya uaminifu na ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata laqabuhu, mpaka wakampa jina la kumpanga kwa kumwita as-sadiqul amin, wakamwita huyu ni mkweli mwaminifu. Bali amana zao walikuwa wanakuuliza kupeleka kwake yeye kwenda kuzihifadhi, si kabla ya Uislamu, hata baada ya Uislamu, kabla kuondoka katika mji wa Maka, walikuwa wanaingiza amana zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiamini kwamba huyo ni mkweli, lakini pia ni mwaminifu. Sasa Abdullah bin Mas'ud anasema hivyo, as-sadiqul masduq, ametuhadithia Mtume ambaye ni mkweli mwenye kusadikishwa na watu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu nyinyi, yujma'u khalquhu fi batni ummihi, umbo lake huwa linakusanywa katika tumbo la mama yake, ndani ya tumbo la mama yake, 40 yawman nutfa, siku 40 hali likiwa ni tone tu la manii. Siku 40 inakuwa bado halijabadilika chochote, inakuwa ni tone tu la manii. Thumma, kisha baada ya hapo, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha inakuja kuwa ni pande la damu mfano masiku hayo, masiku 40, masiku 40 mengine inabadilika kuwa ni pande la damu. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha inakuja kuwa ni pande la nyama mfano wa masiku hayo 40, kwa maana ni masiku 120 sawa na miezi 4. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakapofikia muda huo sasa kunatuma kwake yeye malaika, fayursalu ilayhi malak, anatuma malaika kwake yeye, fayanfukhu fihi ruha, anapulizia roho katika pande hilo la nyama ambalo lina idadi ya siku 120. Lakini japo tukuachwa, wayumaru bi arba'i kalimati, ataamrishwa mtu huyo hilo pande ambalo linakuja kupuliziwa roho na kuwa ni kiumbe sasa, ataamrishwa kuandika maneno manne, kuandika mambo manne. Kwanza bikatibi riziki, kuandikwa riziki yake, lakini vile vile wa ajalihi, na ajali yake kwamba kufa kwake kutakuwa lini, lakini wa amalihi, na matendo yake, lakini vile vile ataandikiwa wa shaqii au saidi, ni muovu au ni mtu mwema. Mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema kwa kutanguliza kiapo juu ya maneno ayasemayo, kutokana na umuhimu juu ya maneno ayozungumzayo, anasema fawalladhi la ilaha ghairuhu, basi ninaapa kwa yule ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwake isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, Fayamalu bi'amali ahli aljannati, atafanya matendo ya watu wa peponi, hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'u, mpaka haiwi baina yake yeye mtu huyo mwenye kufanya hayo matendo na kuingia peponi isipokuwa dhiraa moja tu. Bado muda mchache afikiwe na umauti na kuja kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na matendo aliyokuwa akiyafanya ni ya watu wa peponi. Hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'u, lakini fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha, kikamtangulia kitabu chake alichokiandika akafanya matendo ya watu wa motoni, mwisho wake akajikuta anaingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema Mtume, na kinyume chake mmoja wenu vile vile atafanya matendo ya watu wa motoni, hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'u, hata akainafikia hatua kati yake yeye na kuingia katika huo moto ni dhiraa moja tu. Fayasbiqu alayhi alkitabu, kitabu kikamtangulia, fayamalu bi'amali ahli aljannati, akatekeleza matendo ya watu wa motoni, akapambana na matendo ya watu wa peponi, fayadkhuluha, mwisho wake akaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo tuliposema pupa inayotakiwa tuiangalie ni mwisho uliokuwa mwema, si vinginevyo. Mwisho uliokuwa mwema si vinginevyo. Mtume sallallahu anatuambia mtu anaweza akajipinda kweli kweli na matendo ya watu wa peponi, ila mwisho wake akaja kupata mwisho uliokuwa mbaya. Lakini vile vile anaweza akapambana na kufanya matendo ya watu wa motoni, yeye ni asi, kila changamoto za kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yake anapita nazo, kila jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mfumo wake wa maisha, anaweza akaishi hivyo, lakini muda umebaki mchache sana, akapambana kwenye kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wake akaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunachokiamaanisha ni nini? Husnul khatimati, mwisho uliokuwa mwema, kwa maana kwamba hivi tulivyo bado hatujakuwa na ukamilifu wa kusema sisi ndiyo tayari. Hujajua mwisho wako utakuwa katika hali gani, bali ni kupambana kwenye hali hii tuliyokuwa nayo, kuzidisha hali tuliyokuwa nayo kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watakaokufa na watu wema, atujalie tufe tukiwa tumejisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hababu fillah, husnul khatimati huwa hirsul mu'mini, muumini aliyekuwa ana imani iliyokamilika kweli kweli, muumini ambaye ana imani sawa sawa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye atakayekuwa anakupia katika mgongo huu wa ardhi kwenye kutafuta mwisho uliokuwa mwema, kwenye kutafuta mwisho uliokuwa mwema, mwisho uliokuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mpenzi wa Allah, husnul khatima, mwisho uliokuwa mwema ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie katika hali yetu ya afya tuliyokuwa nayo, kila pale ambapo tulipopata nyakati za kurudi kwa Mola wetu, tuhakikishe tunamuomba mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu ndicho kitu pekee kitakachotunufaisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusiweze kubweteka na tusiweze kutuliza nafsi zetu kwa kusema hali tuliyokuwa nayo halasi sisi ndio tayari tumeshamaliza, bali jitihada za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala zinahitajika, jitihada za kuongeza imani zetu zinahitajika, na tukiwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mwisho uliokuwa mwema. Aliyakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kashajua viumbe vyake, kashawajua binadamu wake wako katika mfumo gani. Anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi kila mlivyoletewa hizi dalili, mlivyoletewa aya, mnavyofundishwa juu ya kutafuta mwisho uliokuwa mwema, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyie mnakupia tu kutafuta maisha ya duniani, mnahiarika zaidi na maisha ya duniani. Kila mtu yuko mbio kwa ajili ya kutafuta dunia yake, kutafuta mazingira yake ya kidunia yawe katika mfumo mzuri, Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mnasahau kwamba akhera ndio bora zaidi kwenu nyinyi, mnasahau kwamba akhera ndio yenye kubaki milele kwenu nyinyi. Hamjaambiwa na mtume wenu nyewe umri wa watu wangu miaka 60 mpaka 70, hamjaambiwa yenye kubaki milele ni akhera. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhera ni bora zaidi kwenu nyinyi na ni yenye kubaki, ndio ambapo mtakapoishi milele. Lakini hapa mnapokupia si sehemu ambapo mtakapokaa miaka yenu yote. Vipenzi vya Allah, husnul khatima, kutafuta mwisho uliokuwa mwema. Lazima ishi unavyoishi utafikiria mwisho wako. Mwisho wako uko katika hali gani? Mwisho wako utafikiwa katika hali ipi? Ni hali ambayo itakayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni hali ambayo itakuwa ni majuto mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatamani hata upate kijinyakati cha kurudi ili kuja kutengeneza yale ambayo uliyoyabomoa. Je, itakuwa katika hali hiyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni ambao tutakaopata mwisho uliokuwa mwema. Atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watakaokufa pamoja na watu wema. Vipenzi vya Allah, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na masala haya juu ya mwisho uliokuwa mwema, anasema innal abda, hakika ya mja, la ya'malu fima yara an-nasu amala ahli al-jannati, atafanya matendo ambayo watu wanayaona haya ni matendo ya watu wa peponi. Mtu atakuwa anafanya matendo ambayo kila atakayemuona, wallahi huyu ni mtu ambaye anamwogopa Mola wake, anajikita kwenye ibada za Mola wake. Mtu ataishi katika mfumo huu wa kimaisha. Wa innahu la min ahli an-nar, na hakika ya mtu huyo ni miongoni mwa watu wa motoni. Mtume sallallahu anatuambia kwamba mtu ataishi katika mfumo wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujinyenyekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kila muonaye anasema hapana, huyu mwenzetu lillahi alhamdu, ni miongoni mwa watu wema. Lakini wa innahu la min ahli an-nar, hakika ya mtu huyo ni miongoni mwa watu wa motoni. Na Mtume sallallahu akaendelea kusema lakini wayamalu fima yara an-nasu amala ahli an-nar, na huenda mtu akatekeleza matendo ambayo watu wakiona huyu ni mtu wa motoni, wanaona dalili zote za mtu wa motoni anazo mtu huyo, lakini wa huwa min ahli al-jannati, naye ni miongoni mwa watu wa peponi. Akataka kuwafafanulia maswahaba, bali ufafanuzi huu kwetu pia. Je, hii inakuwaje kwamba mtu anafanya matendo watu wakimwona ni mtu wa peponi, lakini vile vile baadaye akaja kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile akafanya matendo ya watu wa motoni, alafu akaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawafafanulia kwa kuambia wa innamal a'malu bi khawatimiha, hakika si vinginevyo matendo yanayoangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala bi khawatimiha, kule mwishoni kwake ameishiria katika mfumo gani, amemalizia vipi umri wake mtu huyo, amemalizia vipi uhai wake mtu huyo. Hii ndio inamsababisha aidha aingie peponi hali ya kuwa alikuwa akifanya matendo ya motoni, au aingie motoni hali ya kuwa akifanya matendo ya watu wa peponi. Vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsi zetu zisitulizane, nafsi zetu zisione tayari zimemaliza, nafsi zetu zisitosheke na hali ambayo tuliyokuwa nayo, bali tujitahidi katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuwe tunamuomba yeye mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu matendo yetu yote tuyafanyayo yanaangaliwa yanaishia katika hali gani. Matendo yetu yote tunayoishi nayo iwe ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaangaliwa tunamaliza katika mfumo gani. Penda Allah, ni wengi katika wanadamu waliomalizia umri wao katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, wanapokelewa vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Faili lake la matendo linafungwa kwamba yeye ni mushriku mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatangaza vita vikubwa na mtu huyu, akakusema kwamba mtu mwenye kumshirikisha Allah yeye hatomsamehe mtu huyo, na anasamehe dhambi zinginezo kinyume na dhambi ya ushirikina. Mtu jalada lake linafungwa linafunikwa, yupo katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwisho uliokuwa mbaya zaidi. Tujitahidi vipenzi vya Allah katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Tujitahidi kulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufe miongoni mwa wenye kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ihdina siratal mustaqima. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma alif baina qulubina wajma' kalimatana. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قامت الصلاة.